Amos Makala kidogo, kwa sababu juzi alikuwa anazungumza habari ya kumkashifu yule alikuwa mkuu wa wilaya wa Longido aliyezungumza mazambi akiwaeleza madiwani kwamba nyie madiwani wa CCM na wenye viti, kama tungeingia katika uchaguzi wa kweli na huru na haki, msingekuwa madiwani. Rais Samia, ukasikiliza klipu ya rais wa Longido, I mean mwenyekiti wa mkuu wa wilaya ya Longido ambao ulimteua mwenyewe. Ile klipu imetoka kwa dakika 30, dakika 40 unamtoa nafasi. Tunapiga kelele kwamba Sativa na wenzake wametekwa, wamekaa kimya, hakuna sauti ulioitoa kwa jeshi la polisi ambalo linahusika na utekaji. Ila yule wa Longido mkuu wa wilaya alipozungumza kwamba tunaiba kura sisi CCM, unamtoa. Sasa nikwambie Makala na wakala wako wa kishetani, yule mtu aliyezungumza hajazungumza kwa bahati mbaya, ameleta message kutoka kwa Mungu. Na ndio maana waandishi wa habari mliponiuliza siku 4 kabla, nikasema ngoja nilale kwanza nijue alizungumza kwa sababu ipi. Sijazungumza haraka na waandishi wa habari nikifahamu kwamba nataka nisikie sauti ya Yehova kwanza, anasema nini? Kwa nini yule bwana amesema mtu wa kwao? Mungu ameleta message kwa watu wake wenyewe. Samia, sikiliza, amekuletea message kwamba mwaka unaokuja na huu uwe huru na haki, msiibe kama mlivyofanya 2020. Nape Nnauye sio fara wala sio mjinga, hajawahi kuokota makopo kwa historia yake. Nape Nnauye amezungumza yale si kwa sababu karopoka. Usikimbilie kumtoa yule, ni Mungu amepitisha message kwa watu wako mwenyewe, wakuletee kwamba tengeneza taifa, usiende kuiba uchaguzi, kuwapitisha watu bila kupingwa kwenye taifa hili. Ndio maana amekuletea watu wako wakwambie, usiseme Amos Makala ile aliishiwa hoja au sentensi za kusema. Hapana, yule kaletwa na Mungu, isipokuwa wewe ni MSHEREHESHAJI wa shetani, ni wakala wa shetani, ndio maana unaitwa Makala. Kwa hiyo bwana, ni mpango wa Mungu. Samia, sikiliza sauti, usiwe na mhemuko, usiwasikilize washauri wako akina Mwigulu, wanakupotosha. Ndio maana Mwigulu amekaa sana kuwa waziri wa fedha, amepiga dolari nyingi, amenunua mabasi zaidi ya 300 yameandikwa Esther Mayutong, yanatoka yamesambaa kaskazini kote, yanapiga ruti za Dar es Salaam, Shinyanga, Mwanza, wapi. Umekaa tu unaona ni sawa, kwa sababu ni mraramisha akiwa kwenye baraza la mawaziri. Kwa ndugu zangu, ninyi hapa ujanja, onjeni raha ya kuwa na upinzani, onjeni tu, maanake wasiwadanganye wakafikiri huku ndo ninyi makastodian mnaotunza mapenzi na mahaba ya sisi. Wakiwaimbia nyimbo kidumu, unasema kweli kidumu gani? Wanasema tia kwa moyo mmoja. Mwanaume au baba, unapoona unatia huku kidumu cha lita 5 hakijai, jua chini kimetoboka. Wanaoeleza tieni kwa moyo mmoja, kidumu Chama cha Mapinduzi, kila siku kidumu, lakini unaona hakijai, bado hamstuki. Umetizama kwamba safari tunakwenda na upinzani. Haleluya! Mimi nazungumza kama Yohana Mbatizaji. Nilikuja hapa mwaka fulani nikafanya mkutano kwa mara kwanza Chitete, nikaondoka. Sasa nimerudi nikiwa mzee, wakati ule nikiwa kijana. Nimekuja leo kwa mapenzi ya Mungu, nimekuja leo na message kwenu kwamba mimi sina shughuli ndogo. Alichonibariki Mungu ni pale ninapotoa mkono wangu nikamwekea mwenzangu. Safari nimeleta, nimekuja kushirikiana nanyi wakati mnatoa baraka kwa kijana huyu, kijana ambaye kanda nzima ya Nyasa mikoa mitano ilimwamini kuwa katibu, tena katibu bora, si madam katibu tu. Kijana ukimtizama kweli ni mfupi, pengine mwembamba, lakini ni nyama ndogo, mchuzi mzito. Ni ninyi mliyemzaa, akaona kitu cha kwanza aanzie nyumbani. Siku zimesogea kuelekea uchaguzi, tutakuwa bize sana katika kupambania vijiji, maeneo tunayotoka, lakini kabla hatujaanza chaguzi, tuje nanyi kushirikiana. Mimi kazi yangu nitamshika mkono, Na nikimshika mkono nyumbani, utakayemnyima kura, uwe CCM huna chama, uwe nesi, uwe mwalimu, uwe mtendaji, ukabarikie wewe na kizazi chako. Lazima tuseme na Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, Yakobo. Huyu ndo mtoto wenu ambaye anataka kugombea ubunge mwakani. Na niwaambie viongozi wangu wa Chadema wa kata, maana kipindi cha kuchagua kura za ndani ndio kipindi cha rushwa, ndio kipindi mnachosema msimu wa maembe hakuna nyani anayekonda. Mnakura rushwa, mnachagua wabunge waliokushibisha wewe, huangalii mahitaji ya wananchi. Pelekeni kijana ambaye anaenda bungeni kujenga hoja kwa ajili ya faida ya kizazi hiki. Pelekeni kijana ambaye Afrika inamtambua. Kuna siku nampigia simu anasema niko Accra Ghana. Anazunguka mataifa mengi ya Afrika huyu Gwamaka Mbugi, lakini ametokea Chitete. Wachaga wa haya makabila mbalimbali huko wamekosa fursa kwa umri wa kijana wa Gwamaka kupewa nafasi kuiwakilisha Chadema mataifa ya nje. Ni Gwamaka anatoka. Alafu wanakuja watu hapa kwenye kura za maoni mwakani mnaanza kumkabakaba roba. Nyie toeni baraka hapa. Kazi yetu sisi tuende tukasababishe noma Itumba kwako katibu, ambapo wakati ule nimekamata maskari wanazuia gari langu navusha pale kutoka Malawi, ulinisaidia sana bro. Yaani hili siwezi kusahau. Nikakupigia simu ukaleta ushawishi wakaniachia. Mimi ni mfanya biashara bwana, sio mbelie mbelie. Nilivusha gari la maana sana, najua yule. Nimetoka nalo Blantyre. Ninaomba sana viongozi. Mimi wakati 2010 alikuwepo mzee mmoja anaitwa Mponzi. Alikuwa na ushawishi na amejenga kila kata kuijengea Chadema na anatoa rushwa sana kwa wanachama. Lakini mimi kama mwenyekiti nikasema tupeleke biashara ya kuku sokoni. Tupeleke mtu ambaye atachagulika na watu. Tusiangalie matumbo yetu sisi. Twende na Sugu mwanamuziki ili Mbeya tukiwa na ziki atuimbie. Watu wakanielewa. Sasa leo mnakuja na kijana huyu ambaye anaaminika na chama taifa, anatuongoza wazee wazima kwa miaka kadhaa. Leo amesema ngoja nilitumikie jimbo langu, nisimame ukatibu wa kanda, nisihangaike sana kwa sababu mwakani na malengo, nipate muda na fursa nyingi ya kukutana na watu door to door, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa uvungu, ili watu wanielewe, kazi ya mwakani ikawa nyepesi. Kwangu mimi nimemuunga mkono kwa sababu na mimi nimepakana na ninyi upande wa Rungwe kule chini, na hili jimbo ni refu sana, huku limekuja kupambana na Mbozi na Vwawa na Tunduma vile vile. Kwa ni jimbo kubwa limeenda kugusa na mimi kwangu kule, kwa hiyo ni jirani yetu. Tunaye Ruwesa mbunge wa Tunduma naye anakuja kuzungumza makamu mwenyekiti wa kanda. Lakini mimi kazi yangu moja tu, mzao pako waziri mkuu wa Mbeya, Waziri Shavu Dodo mwenye mvuto kumzidi Mizengo kaanza pita pinda wa zamani wa CCM, sio? Kwa hiyo mimi nitamleta hapa nimpe baraka yangu na nimwahidi kwamba zile kata za Ruswiswi kule pembeni na Itumba kwa kamanda katibu, mimi napafinga Itumba ili tukatoe misukule vizuri ya Chama cha Mapinduzi, siojielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla sijamuita siwajaweka kidogo baraka, ngoja nimjibu kaka Gwamaka njoo. Huyu ni kijana, si kijana wa mchezo. Yamkini nyie mmemzaa mnaona simple, lakini nimeona wanakuunga mkono. Hakuna binadamu niliyowaona wa nyumbani kwenye kata yako unaianza safari, unaianza lesi ya kukimbia, wanakukubali kama hapa Chitete. Na hii ndio message ya katibu wangu uone. Tuache siasa za ujanja ujanja, hazitupeleki popote. Mwenyekiti ili uonekane thamani, hata ukienda Baraza Kuu Taifa, pitisha mbunge, hata unapopita unapita kwa madaha kwamba mimi ni kichwa. Pelekeni biashara ya kuku sokoni, ndio inaowabeba viongozi, sio mnaanza ujanja ujanja. Huyu kisha tumeshampima, mwingine anayetaka kugombea wa Chadema, twende tukapime kwenye kata yake, tufanye comparison ili tumalize ubishi. Mtu nyota imeng'aa na bado ni kijana, atawatumikia kwa muda mrefu, ni bingwa hoja na anaongea, utafikia jazaliwa ireje hata unaposikiliza tonge yake. Sasa Mungu awape nini? Bro, unaenda kuwa mbunge, tukazane, sisi tutakusaidia kwa namna yoyote. Tutapiga miji mikubwa ile kama Isongole, tuite miji mikubwa ile Wale zile ndima zitukubisa sipukupuku tukazitia chumvi zile za mawe. Twende tukaseme na watu ili wakuamini. Maadamu hao wamekuamsha, uwe CCM, baki na CCM wako, lakini rohoni muunge mkono kijana, kwa sababu hatafanya maendeleo kwa ajili ya Chadema, atafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi wote. Hiki ni kichwa, na ukishaenda hata mwezi wa 12 tuanze kufanya proposal kidogo, kabla hata hujaanza kugombea, taa zianze kumulika hapa za sola, zianzie pale mpaka pale, masera wawe naingiza vocha mpaka saa 8 usiku, labda ndio tutaheshimiana. Mungu akubariki sana, hawezi kukuacha na kupita na kuwabariki wengine, nawe atakukumbuka, atakubariki kwa mama. Baba ameshakupa nguvu, ameshakuamsha, tumekuona, amekupa baraka na amekupa fimbo ya kutembea nayo pale ndani. Amekupa baraka, tumeiona ile baraka uliyopata kwa baba. Wanasema mheshimu baba na mama upate kuishi miaka mingi, na akikuamsha baba kama vile kwanza utaishi maisha marefu na viunzi vyote utaviruka. Mungu akubariki sana kijana. Sasa na mimi nihitimishe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.